Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio wageni wangu Dr. Onsongo Boniface na Felix Ntongai, tukizungumzia maradhi ambayo yanaenea na kuambukizwa wakati wa msimu wa baridi. Daktari, kabla tuende kwenye mapumziko, ulikuwa tunaangazia namna gani ngozi huathirika wakati wa msimu wa baridi, na pia mtaalamu wetu wa lishe ametueleza ni vipi ambavyo tunaweza kujikinga ama vitu gani tunatumia vitatusaidia katika hali hiyo. Miongoni mwa zile sehemu ambazo ulikuwa umetutajia zinaathirika wakati huu msimu wa baridi ni njia ya chakula. Njia ya chakula nayo inaathirika vipi wakati wa baridi?
Wakati wa baridi na, kwa sababu tumesema kuna ile sehemu yenye inazuia magonjwa kutoka sehemu ya kupumua, kutoka tonsils ukuje kwa throat, yote imeathirika. Kwa hivyo unapata the highly notorious infections ambazo zile ni vidudu ambavyo viko katika environment yetu zinaweza ingia ile sehemu ya chakula pia. Kwa hivyo zinateremka zinajipata kwa tumbo, na ile moja sana sana yenye iko associated kwa msimu wa baridi pia actually inaitwa, venye nilisema, inaitwa ni bug ambayo inakuja msimu wa baridi. So huwa tunai associate also with vomiting sana sana. It's called stomach flu. Unaona venye tunasema ile influenza ni flu virus. So kuna ile virus moja ambayo inaitwa stomach flu ambayo ni norovirus. Inakuja kwa sababu ni highly infectious. Unaipata inadhuru tumbo yetu, inafanya tumbo inakuwa na ile kufura, inflammation. Na katika ile kufura ambayo kwa lugha ya kimombo tunasema gastroenteritis, unapata mtoto ama mtu mzima anakuwa na ile kutabika ama kuenda haja kubwa mara mingi, ile diarrhea and vomiting. Kwa hivyo ni very common msimu wa baridi, tutapata watoto wengi wanakuja hospitalini wakiwa na diarrhea and vomiting kwa sababu ya ile virus ambayo inakuja msimu wa baridi. Na kitu ambacho pia inachangia zaidi ni ile constriction ya mishipa ya damu. Ile mishipa ya damu msimu wa baridi imefanya ile upana upunguke. Unapata damu ile ambayo iko na white blood cell ambayo inafaa izunguke kwa mwili ipige magonjwa haifiki kwa haraka sana. Kwa hivyo unapata ile virus ikishaingia kwa tumbo, ile process ya kuitoa, ile njia ya kukinga mwili iko chini kiasi. Unapata sasa inazidi, inazidi, inazidi na inaweza lemea mtoto hadi akalazwa hata kwa hospitali. Lakini kuna njia mingi, especially through lishe ambayo unaweza fanya ili hata mtoto akiwa exposed na ile virus through chakula, kupumua, wakiwa indoor gatherings. Unajua msimu huu hata watoto hawaendi kucheza sana sana. Unapata wakitoka shule wako kwa nyumba. Ukienda sherehe unapata watu wanasema saa hii hatuendi kwa forest, watu wanakutana kwa tent. Ukienda kila mahali watu wanakutana kwa nyumba ndani. Hiyo pia inafanya ile virus kama hiyo norovirus, kwa sababu ni highly contagious, inatoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo ndio maana inaongezeka msimu huu.
Na madhara yake pengine tatizo hilo kama halitagunduliwa na kudhibitiwa mapema ni yapi?
It can cause severe symptoms. Ni kumaanisha ukiacha hivyo sana sana kwa watoto wadogo inaweza fanya akuwe na ile dehydration. Maji inaisha kwa mwili, na akienda into dehydration inaweza mpea mashida fulani kwa mwili, anakuwa na ile ana appetite, mtoto anakuwa irritable, nguvu inaisha, na hiyo inaweza fanya hata mtoto alazwe kwa hospitali vile nimetaja, kwa sababu amepoteza maji mingi kwa mwili. Kwa hivyo diarrhea and vomiting isipotibiwa mapema inaweza sababisha changamoto kubwa kwa afya ya mtu.
Sawa sawa. Felix, unajua wakati mtu amepatwa na dalili kama hizo, kutapika, kuendesha, hata hamu ya kula mara nyingi pia inapotea. Sasa pengine ni vyakula vipi ambavyo tuzungumzie mtoto mwanzo, unafaa umtengezee mtoto pengine kujaribu kurudisha ile hamu yake ya chakula, na ale vyakula gani ambavyo vitamzuia kuendesha? Maanake unajua ukiendesha kuna vitu vingine pengine ukila vinaongeza, vingine mtu anakuambia ukiwa unaendesha kula mkate mgumu, mwingine yani kuna dhana nyingi tu ambazo huwa zimeambatanishwa na mambo mengi. So huyu ni mtoto amekuja amepatikana na hii hali, tunastahili tumweke katika lishe gani wakati akiendelea na matibabu yake?
Hilo swali ni nzuri sana na ni ukweli venye unasema. Kuna dhana mingi sana ya jinsi mtu anafaa kukula ama lishe anafaa kutumia wakati mtoto ako na maradhi kama hayo ya kuharisha na kutapika. Lakini kitu cha muhimu kuweza kujua ni kwamba sio maradhi ya kuharisha na kutapika peke yake huaffect appetite ama hufanya mtu akuwe ana hamu, mtoto awe ana hamu ya chakula. Kwa kawaida, kwa sababu njia ya lishe ama digestive system ni moja ya sehemu ama system zenye ni kubwa sana kwa mwili yetu, kwa sababu inatoka kutoka kwa mdomo kwenda kwa njia ya haja kubwa. Utapata ya kwamba maambukizi yote ndio njia ya kwanza huwa inakuwa affected. And that's why utapata mtoto ama mtu mzima ukikuwa na maradhi yote Hamu ya chakula huwa inapungua kwa kawaida, lakini hizi inaenda kiwango kubwa sana kwa sababu ya hiyo kutapika sasa na kuharisha. Na tunaangalia sasa kulingana na swali lako, ni vyakula gani ni nzuri wakati mtoto ako na hii shida. Kitu ya kwanza ni vitu za kukunywa, vinywaji. Kwa hivyo inamaanisha kama kwa mfano ni mtoto mwenye anaweza tumia labda broth ama soup, unaweza kujaribu ku encourage. Lakini tunajaribu kusisitiza ya kwamba isikuwe zile soup ziko na mafuta mingi sana. Kwa sababu mafuta mingi sana huongeza hizo dalili za kuharisha zikuwe mingi. Labda kama ilikuwa mara 5 unaweza enda labda imefika 6 ama 7 kwa sababu ya kutumia mafuta mingi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu moja ya maji ya kukunywa ya kawaida. Kama ni yule mtoto labda ako kwa titi bado anaendelea kunyonya, kwa sababu mtoto yote ako chini ya miaka 2, kuna uwezekano anaweza kuwa labda ananyonya maybe mara 2, 3 ama 4, 5 kulingana na wakati mama anapatikana kwa wale wenye wazazi wamerudi kazi. Kwa hivyo tuna encourage pia kama ni hiyo kunyonya na mtoto ako kwa huo umri anaweza nyonya. Kwa wale wenye ni wakubwa, vitu kama kuwapatia maji inaweza kuwasaidia pia kuweza kuhakikisha kwamba mwili inapata kiwango ya maji ya kutosha. Kitu ingine ni muhimu yenye tunajaribu kuangalia ni aina ya maziwa. Maziwa yenye imeganda sana sana ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Iko na zile tunaita vidudu fulani zenye zina manufaa kwa mwili yetu, kwa lugha ya kimombo wanaziita probiotics. Na saa zingine tukirejelea hilo swali, hilo jibu ni kwamba pia lazima tutahadhari, kwa sababu unaweza pata pia mama anaamua acha nimpe maziwa labda fresh milk. Ni vizuri kujua ya kwamba ukitumia maziwa yenye haijaganda inaweza ongeza hizo symptoms ama hizo dalili. Kwa sababu gani? Maziwa yenye haijaganda iko na kitu tunaita lactose, na hiyo husiagwa kupitia kwa surface ya hiyo sehemu digestive system yetu. Kwa hivyo inamaanisha ukimpa maziwa yenye ni fresh inaweza ongeza, labda kama alikuwa anapata labda 2 episodes ama 3 episodes.
Huyo ni mtu wa kawaida tu ambaye hana lactose intolerance.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kuweza kusiaga lactose, lazima unahitaji enzyme tunaita lactase. Na huu inapatikana tu kwa surface. Na umesikia venye daktari alikuwa anaelezea kuhusu mucus na surface, wakati tuko na maambukizi, quality yake inakuwa kidogo iko affected. Kwa hivyo inamaanisha pia uwezekano wa kusiaga lactose wakati mtoto wako ako na maambukizi yenye inamfanya aharishe na kutapika haitafanyika vizuri. Kwa hivyo ukimpa kitu yenye haezi siaga vizuri itaongeza tu hizo dalili za kukua na hizo symptoms, whether ako na shida ya lactose intolerance ama hana shida. Kwa hivyo tunatumia zile zenye sana ziko fermented. So kwa hiyo kama ni yogurt, kama ni vitu kama hizo product ndo tunatumia. Ni vizuri pia ujue kwamba hufai kutumia pia sukari mingi wakati mtoto ako na maambukizi. Kwa sababu huwa anapata pale kwa clinic hospitali saa zingine wazazi wanakimbilia labda vitu tamu tamu zenye mtoto, kwa sababu venye ulisema mambo na appetite. So unapata mama anataka kumpa mtoto biskiti, anataka kumpatia labda sharubati, maybe some juice, zile vitu anaona mtoto wake anazitamani. Kwa hivyo ni muhimu tuweze kujua ya kwamba ukimpa hizo vitu zinaongeza hadhari ya kupata maambukizi mazito ama severity of symptoms. Kwa sababu gani? Viini zote zenye huwa zinatupata, whether ni bacteria ama ni viruses, huwa zinapenda sukari sana. Kwa hivyo wakati uko nao maambukizi, kukunywa kitu iko na sukari mingi ama kumpa mtoto wako ni kama ku encourage hayo maambukizi ama hizo viini kuendelea kuthrive ama kuendelea kufanya kazi nzuri kwa system, which means hao maambukizi yataendelea kukaa kwa muda mrefu. Pia chakula zenye zimepikwa kutumbukizwa kwa mafuta, tunajaribu kuambia wazazi wa tahadhari wakati huo mtoto ako na maambukizi ya tumbo. Kwa sababu gani? Hiyo sio wakati wa kumpikia mtoto viazi karai, mandazi. Kwa sababu gani? Akikula chakula chenye kiko na mafuta mingi sana, nimesema mafuta mingi sana kwa sababu inahitaji muda mwingi sana kusiagwa kwa system yetu ya tumbo, huwa inafanya pia hizo symptoms ama hizo dalili zinakuwa worse. Kisha tunaenda kwa matunda. Since kinga yake inajaribu kupimwa na maambukizi ama maradhi yako nayo, ni wakati wa kujaribu kuhakikisha mtoto anapata matunda kulingana na yenye ana prefer ama aina za mboga, ndo uweze kujaribu kuhakikisha virutubisho ya vitamini ama madini anapata za kutosha kwa mwili, ndo pia kinga yake iendelee kuimarika kuweza kusaidia mwili kupigana na hayo maambukizi.
Okay. Daktari, nije kwako. Dalili za kawaida ambazo mtu anafaa kuziangalia wakati huu wa msimu wa baridi, ajue kwamba hapa nimepata maambukizi, na iwe ni ishara yani ya kumfanya aweze kutafuta matibabu haraka. Maana unajua mtu unaweza kuwa unakaa tu lakini huelewi kama ni homa, si homa, ni kitu gani ambacho kikionekana ama vitu vipi ambavyo vikijitokeza vinaonyesha kwamba hapa pana tatizo.
Jambo ambayo ni inaonekana kwa zaidi ni ile respiratory symptoms ambaye sana sana mtoto ataanza na kikohozi, akuwe na ile running nose, inamaanisha anakuwa na kamasi inatoka kwa zaidi kuliko ile ya kawaida, kwa sababu tumetaja ya kwamba kuna ile mucus ambaye kila wakati mtu anatoa, lakini wakati mtu ako na infection inatoka mingi zaidi. Tuko na jambo ambayo tunasema ni sneezing. Natumai especially kwa ofisi utakuwa nyumbani mtu anakuwa na ile continuous sneezing. Hizo sana sana zinaashiria labda ni ile inaitwa common cold. Common cold ni ile tumesema homa ya kawaida ama mafua ya kawaida, huwa inakuwa na zile mild symptoms. Watu wanapokuwa na ile flu sasa ambayo inaitwa influenza virus, sana sana utapata watakuwa pia na additional ile tunasema body pains. Atakuwa na muscles, anasema anasikia uchungu, uko kwa nyumba anaamka asubuhi Mwanahamisi unasikia hutaki kuja kazini. Kwa hivyo hiyo tunasema generalized body malaise ama weakness. Unapata mtu ajisikii kabisa kwenda kazini. Ingine ambayo inakuja sana sasa tukiwa kwa flu infection ni wakati mtu anakuwa na ile fever. Sana sana inaanza na joto ambayo iko chini, tunasema low grade fever, inaenda hadi zaidi ya 38 degrees Celsius. That means from low grade fever to high grade fever, ina depend how severe hizo signs ambazo zinaashiriwa. Na ukitoka kwa flu, inaweza kuwa na Mwanahamisi infection imekaa na imeteremka ile sehemu ya chini ya kupumua. Ikishafika kwa ile sehemu tunaita bronchus, tumesema inaleta ile ugonjwa unaitwa bronchitis. Hapo sasa utapata mtu anakuwa na hata sauti inaanza kupotea kidogo kwa sababu kuna voice box iko hapo kando. Alikuwa sawa, alafu ako kwa mtandao ama ako kwa studio, unapata sauti yake ishapotea. Na ikiteremka chini ifike kwa lungs ambayo tunaita pneumonia, unapata mtu anakuwa na uchungu wa kifua hapo kwa ribs, anakuambia siku hizi for the last siku mbili nimesikia niko na uchungu kwa chest yangu. Na hiyo pia inaandamana na kupumua kunakuwa na shida, difficulty in breathing. Unapata mtoto wako alikuwa sawa, ukimwangalia mtoto mdogo wa miezi 6 kifua chake akipumui vizuri. Kwa hivyo tunaita labored breathing. That is a sign ya kwamba ilikuwa labda ni infection ya kawaida ilianza kama juu, lakini msimu wa baridi kwa sababu immunity pia iko na shida kidogo, hiyo infection imeteremka, imeanza kwa kuleta shida kwa lungs. Ukiwa hapo hapo kuna uwezekano watu wengine kidogo hiyo infection, kwa sababu hapo nyuma ya ulimi hapo kuna sehemu hiyo tumesema inaitwa throat, kuna connection to your ears Mwanahamisi, ile tunaita eustachian tube kwa lugha ya Kimombo. Hii tube iko connected to ile sehemu infection imeingililia. So kuna watoto kidogo, hata watu wazima, hiyo infection ikishaingia kwa ile tube ina affect masikio ya mtu. Kwa hivyo anaanza kuwa na uchungu kwa masikio, na wengine anaanza kuambia siku hizi nasikia kuna discharge. Mzazi anakuambia kuna kauza kanatoka ama anakaonea kwa umbali. Hiyo huwa sana ni ishara ya kwamba infection imeenda kiwango ambacho mwili haiwezi kudhibiti. Na hapo lazima sana sana madaktari tuingililie tuweze kuangalia imesababisha nini. Na nilikuwa na wagonjwa wengine ananiambia siku hizi nasikia kizunguzungu, anasikia ana balance. Ni kwa sababu ile ikishaingia kwa masikio, kuna sehemu ya masikio inaitwa middle ear ambayo iko na zile sehemu zinasaidia kubalance mwili wako ukitembea. Na hiyo sasa inamaanisha hiyo infection ishatoka ile sehemu ya throat, imespread either kwenda side upande wa masikio ama imeenda upande wa lungs kwenda chini. So hizo ni ishara kidogo za kuashiria kwamba kuna infection msimu wa baridi.
Okay. Felix, upande wako sasa nataka tuje hatua baada ya hatua. Maanake ulitueleza kwamba kuna vitamin nyingi tu, kuna vitamin A, C, E, D ambazo ni muhimu, kuna probiotics, omega 3 na 6. Vitu vyote hivi tutavipata wapi kama sio kwenye supplements ambazo zinanunuliwa?
Shukran. Kwa hivyo tutaanza na aina ya virutubisho yenye ni vitamin C yenye ni muhimu sana kwa maambukizi, whether ni viruses inatokana na virusi ama ni bacteria caused. Na vitamin C utazipata sana sana kwa hizi aina ya matunda yenye nimeweka kwa hiki kikundi hapa hivi. Kwa mfano chungwa limejaa vitamin C kiwango kubwa sana. In fact, kama ukipata chungwa kama moja kila siku hauhitaji hata hizo supplements za vitamin C. Sawa sawa. Aina ya tomato, nyanya pia ni aina ya mboga sasa, na pia yenyewe iko na hiyo vitamin C kiwango ya kutosha. Ni vizuri kujua ya kwamba ukishapika Tomato kiwango ya vitamin C huwa inapungua sana. Kwa hivyo sana sana kama unaweza kuitengeneza kabla uipike ni vema sana, kwa sababu pia kuna virutubisho zingine ukiziweka kwa joto huwa ina affectiwa, na ndio sababu tutaangalia vinywaji. Kama venye wakati watu wanapata haya mafua, unapata mtu anachemsha karibu kila kitu. Kuna vitu zingine hazihitaji kuchemshwa kwa sababu kulingana na sayansi ya vitamin C, unapata ukiiweka tu, ukiexpose kwa joto, 50% yake inapotea. Inamaanisha kama hii chakula wakati ilikuwa mbichi ilikuwa na labda grams maybe 10, 5 zimepotea kwa sababu ya kuiexpose kwa joto peke yake. Na unasikia tunataka mwili yako ipate mingi ya kutosha
Kwa hivyo unasema tomato wakati tunatafuta vitamin C ni vizuri tuile pengine kama salad ama namna gani, ama pengine wengine wanatengeneza pia tomato juice, unywe hivyo badala ya kuipika.
kabisa. Ukweli. Kweli kabisa. Limau pia liko pia na vitamin C ya kutosha sana. Kwa hivyo ni muhimu sana pia tuhakikishe ya kwamba tunatumia wakati wa msimu kama huu. Alafu pia kuna zile zingine aina za matunda zingine kama maembe wakati ziko kwa msimu ama papaya, pia ni aina ya chakula zingine zenye ziko na vitamin C. Haimaanishi hivi vyakula zenye zijataja hazina vitamin C. Tulikuwa tunaangalia ni gani haswa ziko na kiwango ya vitamin C mingi sana. Vitamin C. Kwa hivyo hizo ndo za kwanza. Kwa hivyo inamaanisha huu msimu wa baridi unafaa wakati unafanya budget ya ni nini, ni aina gani ya matunda nitanunua. Hii ndio aina ya matunda na expect kupata kwa kikapu chako wakati unafanya shopping.
Sawa sawa, umezungumzia machungwa na saizi machungwa pia yako, lakini kuna wakati mmoja tulipatiwa tahadhari, tukaambiwa haya machungwa pia inategemea tunayala namna gani. Maanake utapata wakati mwingine mtu akimpatia mtoto chungwa anaona afadhali nimkamulie juice nimpatie. Sasa tunaambiwa pengine kikombe kimoja hichi, I mean glass moja hii mtoto akinywa atakuwa amekunywa machungwa mengi, na sawa mtu anywe kama machungwa mangapi kwa siku ama asipitishe machungwa mangapi? Na iwapo tumeamua kwenda kuchukua sharbati ya machungwa, ni sahihi kunywa kiasi gani na kwa wakati gani?
Haya. Hilo ni swali nzuri. Kwa hivyo chungwa ni moja tu. Lakini sasa kwa sababu unataka kutengeneza sharubati ama juice, wakati kama huu unaweza kutengeneza labda ukitumia chungwa mbili ama tatu. Pia ni vizuri kujua kwamba wakati unatengeneza sharubati, ukiona aina ya tunda unatumia labda natoa juice kidogo, unaweza pia angalia uchanganye na tunda lingine. Kwa mfano tikiti maji. Kwa hivyo unaweza chukua chungwa mbili na tikiti maji. Hakuna madhara ama vitamin C, kiwango ya vitamin C haitapungua kwa sababu nimesema pia haya matunda mengine yako pia na hiyo vitamin C. Tuko pamoja? Ni kwa sababu gani? Tunajua chungwa ukifinya aina ya juice inatoa ni kidogo sana. Kwa hivyo kutengeneza sharubati juice, glass mzima labda unaweza hitaji matunda mingi sana. Kwa hivyo hapo unakubalika, unaweza kuleta tunda lingine unajua liko na maji mingi kama tikiti maji, ndio uweze kutengeneza sharubati yako vizuri.
Okay.
Tunaenda sasa kwa aina ya vitamin nyingine tunaita vitamin D. Vitamin D utapata sana sana kwa aina mingi ya samaki. Na ndio sababu leo nimebeba hapa hivi omena. Nilibeba hii kwa sababu gani? Venye umesema mambo ya bei, tunajua mambo ya uchumi. Ndio mtu asiseme tilapia ni expensive sana. Kwa hivyo nataka mtazamaji ajue ya kwamba pia kuhakikisha ya kwamba kwa chakula zako, whether ni kwa mtoto wako ama wewe hapo chumbani kwako, kuhakikisha pia kuna aina yote ya samaki kwa nyumba kulingana na uwezo wako wa mfuko, pia ni njia moja ya kukusaidia kuweza kupata vitamin D. Pia venye nilisema ya kwamba jua pia ngozi yetu wakati tunapoota jua pia inasaidia kutengeneza vitamin D, ni mojawapo pia njia. Pia
Lakini wakati kama huu unajua hakuna jua. Mwanzo huwa inasemekana kwamba watoto wanaozaliwa msimu kama huu wanapata madhara sana. Sijui kuna kitu wanasemekana huwa wanaathirika zaidi nacho. Sijui ni gani, ugonjwa gani ule?
unaitwa rickets.
Rickets, ile miguu kupinda.
Na ni kuna utafiti mingi inaendelea. Huenda kama nchi siku moja tukajipata tunapea ile tunaita supplementation ya hii vitamin D kwa msimu zingine kama hizi. Kuna nchi zinafanya hivyo kama Egypt, kuna nchi mingi huwa zinafanya supplementation kwa sababu ya kuona mtu hawezi kuota jua. Unajua nchi zingine ziko na jua kali sana. Huwezi toa mtu kuweza kuota. Lakini sasa kama apart from samaki unaweza pia pata kwa mayai.
Yai lako ndani, hiyo part ya yellow iko pia na vitamin D kiwango kizuri chenye kinaweza kusaidia pia kuweza kupata enough. Maziwa pia siku hizi kulingana na sheria ya Ministry of Health na Agriculture, na kuna kitu tunaita food fortification. Inamaanisha chakula siku hizi zikisiagwa pale wakati zinapakejiwa kwa factory, wako required hao wenye wanatengeneza hiyo chakula kuongeza vitamin D. Kwa hivyo pia kukunywa maziwa siku hizi imeongezwa hiyo vitamin D ndani. Tukienda kwa ingine, virutubishi muhimu ni vitamin A. Na vitamin A utaipata kwa chakula zenye ziko na rangi ya manjano ama nyekundu. Kwa mfano, aina za carrots zote zenye tuko nazo hapa hivi kwa soko ni moja ya chakula zenye pia unaweza kujaribu. Whether unataka kutengeneza salad ama unataka kuziweka kwa zile sharubati zako unatengeneza, aidha pia unataka labda kuila tu uitengeneze ama uweke kwa chakula, ni njia moja ya kuhakikisha pia unapata vitamin A kwa mwili. Pia ni vizuri tujue ya kwamba kuna aina ya viazi siku hizi ziko kwa soko, viazi tamu zenye ziko na rangi ya manjano, pia ziko na hiyo kiwango ya vitamini. Kwa hivyo kuhakikisha ya kwamba huu msimu pia unahakikisha at least kwa chakula zenu nyumbani unahakikisha unaweka hizi vyakula. Hata pumpkin nimesema as long as chakula iko na rangi ya manjano ama nyekundu, kuna uwezekano whether ni mboga whether ni matunda, kuna uwezekano kiwango yake ya vitamin E kama kirutubishi iko juu.
Sawa sawa Felix, tutarudi utueleze zaidi. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, lakini usende mbali, na pia nasubiri nione maswali yenu hapa ama chochote ambacho mngependa kujua kutoka kwa daktari, alafu kisha baadaye tutafungua laini za simu ili muweze kuongea nasi moja kwa moja.